Zake hapa na mkeka wake analala. Mimi nilikuwa na baba kama huyu sidhani tungegombana kila siku. Sasa unaenda kazini saa ngapi? Mzee, faza, faza. Huyu ndo anakuwa babako. Mbona uchumi wenyewe unaporomoka mzee? Anasema hata hivyo sio kitu. Sana nyumba hizi. Anaweza kaa na nyumba moja. Wazee kama hao wanaweza kuwa na nyumba nyingi hata wakaurithi. Faza. Faza, faza. Ah, uko mbali. Faza. Mzee. Ndio baba anapopanda mbali hapa. Sema anaonekana kuna upepo. Wenyewe analala. Faza, faza house. Faza mjengo. Mzee. Faza.
Eh! Bana. Mm.
Ah, faza uko mbali kweli, sio kwa Faza, shikamoo.
Ah, ba.
Ah, ulikuwa mbali. Uje nimekuamsha sana. Nimefika hapa muda mrefu sana.
Nilikuwa nakusikia.
Eh?
Nilikuwa nakusikia.
Uko unanisikia?
Mm.
Ah, mna ulikuwa unakoroma sana mzee, mimi hata hujanisikia. Sidhani kama umenisikia.
Nakusikia bwana.
Umenisikia? Ah, sasa basi mzee wangu bwana, mimi kijana wako hapa nina hitilafu moja nataka nikuelekeze. Nadhani wewe ni msaada wangu mkubwa sana mzee wangu. Kwa sababu nikiangalia kwanza umenivuka umri, cha pili umenivuka mwili, cha tatu umenizidi maarifa.
Mm.
Yaani ni mzee fulani ambaye kwangu mimi una umuhimu. Kwa hiyo yani nipo mbali na babangu, lakini nikikuona wewe hivi Fazaus najiona kama niko na babangu kiukweli. Kwa jambo lolote mimi ninapokuwa nalo lazima kwa mimi ninapopendekeza lazima nikuelekeze mzee wangu.
Unapendekeza nini?
Eh?
Jambo gani huko?
Ndo napoelekea huko sasa kijana wako kulisema hilo jambo. Umeona bwana mzee? Kwanza nikupe tu hongera zako bwana mzee. Wewe mzee mpambanaji sana. Sidhani kama una nyumba hii moja tu. So, una nyumba nyingi hapa. Faza? Basi bwana. Faza? Mzee?
Mm.
Ah, jana umekunywa ni?
Mm. Nakusikia.
Kaka jana umekunywa pombe wewe. Au pombe hutumii? Pombe hutumii kabisa. Faza yuko mbali. Sasa Faza, mimi bwana hapa mwanao bwana kazini kule sokoni nimesimamishwa. Umeona bwana. Kwa hiyo nikakaa chini nikatafakari. Nikasema hapa inabidi nijiajiri mwenyewe, na kujiajiri mwenyewe inabidi nipate mtaji, na huo mtaji ili niupate inabidi niingie kwenye mikopo, kwa sababu nimeongea na baba yangu. Baba yeye kaniambia kwa sasa hivi hana hela, yani ni ana hali mbaya. Yaani ana hali mbaya vibaya mno. Kwa hiyo akaniambia basi wewe kama vipi utafute sehemu za mikopo mikopo hizi ukope, ujishughulishe wewe mwenyewe ufanye biashara yako. Sasa kuna ofisi moja kule juu kule, kama unaenda hivi kwa nani kule
Mm. Unazungumza nini?
kwa Kitokae kule bondeni ndo kuna ofisi za mikopo.
Unazungumza nini? Unaongelea nini?
Yaani nasemaje?
Mm.
Yaani hivi mimi ni baada ya kufukuzwa kazi kule sokoni kule kusimamishwa Faza,
Mm. Mm.
kwa sababu kule sokoni si nilikuwa nimeshindwa kulipia ushuru pale, maana da bosi naye akaona amenyang'anya ofisi yake, anaona kama hela haioni. Kwa hiyo nikaona basi nijiajiri mwenyewe. Kwa hiyo nikaongea na baba yangu. Nilivyoongea na baba yangu, baba akaniambia yeye hana hela, ila ni kuna njia amenipa.
Bwana wewe, bwana wewe.
Kuna njia amenipa kwa
Bwana wewe. Eh.
yaani kidogo tu mzee wangu ungenipa sikio unisikilize kidogo, kwa sababu ni shida umuhimu mzee wangu. Na mimi ni kijana na unanisaidia mimi ni kama mwanao.
Ah, wewe sina mtoto kama wewe.
Eh?
Sina mtoto kama wewe.
Ah, yaani ndo tunafanyia mfano kwa sababu kijana wako anaweza kaa na umri kama wangu, yupo kama mimi hivi. Umeona? Kwa hiyo lazima wewe nikushirikishe kama mzee wangu.
Usinishirikishe.
Faza. Yaani baada ya kuongea naye sasa mzee wangu akaniambiaje, nenda kwenye ofisi za mikopo. Sasa mi ofisi ya mkopo nikaifikiria kule chini kule kwa Ketu ambako yule blaza si unamjua, unamsikiaga sikiaga Ketu. Ehe, ndo nimeenda kule. Baada ya kwenda kule akaniambiaje, inabidi upate mdhamini ndo nije nikupe huu mkopo, kwa sababu siwezi kutoa hii milioni 5 bila kujua wewe unapokaa, bila kujua wewe mdhamini wako. Kwa sasa mimi nikacheketua ubongo, nikaucheketua ubongo, nikaucheketua ubongo, nikatikisa dishi. Dishi kweli limetikisika. Nikaona hapa sasa wa kwanza ni mfesi mzee wangu ambaye ndo wewe sasa Faza House. Ndo nilikuwa naomba unisimamie kwenye huu mkopo, wewe uwe mdhamini, kwa sababu hao wanachokitaka ni kupajua tu kwangu basi. Na mimi hapa si nimepanga kwako, kwa hiyo ina maana wakija hapa wanakuwa washapajua mimi nakaa wapi, nakaa na nani, nani mtu wangu wa karibu. Basi hivyo tu mzee wangu. Faza. Faza. Ah, usijana amelewa huyu. Nani mzee? Ah, samani.
Bwana wewe. Nisikilize kwa makini. Mimi siwezi kukusapoti wewe kwa chochote, siwezi kukusapoti wewe kwa lolote, na wala siwezi kukuwekea dhamana kwenye kitu.
Ah, yani wewe ukunisikia sijui ulikuwa.
Sitaki dhamana yoyote, nyumba yangu sije kaondoka bwana wewe.
Ah,
Sitaki kukuwekea dhamana yoyote, hatuelewani. Sitaki kukuwekea dhamana.
yani Faza ipo hivi.
Sitaki usije ukakopea nyumba yangu, sitaki.
Yaani sio kwamba nakopea.
Sitaki.
Mimi nakopea kwa ajili ya biashara.
Sitaki. Sitaki. Sasa zikikaa vibaya.
Yaani ningekuwa nakopea
Sitaki jamani.
mzee wangu, nakuomba mzee wangu, nipe tu muda kunisikiliza.
Sitaki.
Mwanao nipo kwenye changamoto. Na hivi karibuni tu kodi inakaribia kuisha. Umeona mzee? Kwa hiyo sasa mimi hapa ni wewe tu kutoa tamko lako, kukubali tu na kuweka saini pale basi. Na wale wakija hapa wajue mimi ninapokaa hapa, mtu wangu wa karibu Faza. Basi.
Haliwezekani basi.
Mzee, milioni 5 mimi inanisaidia kwenye biashara.
Haiwezekani. Huwezi kupata.
Nitalipa nini hapa kwako?
Huwezi ama.
Ah, kuhama kwa sasa hivi sijajipanga kuhama kwa sasa hivi.
Basi hapa lipa, lipa, lipa.
Ndio maana mimi nilivyochekesha dishi, nilivyochekesha ubongo wangu, nikasema hapa bora nimfuate Faza House nimuelekeze, kwa sababu Faza ni kama babangu.
Hapana, hapana kwa kweli. Hapana kwa kweli. Fanya vitu vingine. Hiyo sitaki.
Faza, naomba msaada.
Msaada huo sitaki. Na wala sikupi. Fanya vitu vingine.
Ah,
Da kubwa hii.
haina shida. Basi sasa kama nani mwezi huu basi kodi yangu kama inakaribia kuisha, ikibaki hata tarehe ngapi ngapi hizi mzee, mimi nilikuwa naomba univumilie basi. Nivumilie hapa mimi nikipata hiyo kodi mimi nita
Wewe unahama.
Naama vipi mzee wangu?
Unahama, unatafuta pa kwenda, unahama.
Mzee mimi mwanao ujue.
Wewe sina mtoto kama wewe. Sina mtoto kama wewe. Mwanangu Alvini mdogo mdogo.
Hii nimeisha.
Bado hujasema.
Haya bwana.
Haya, haya.
Tutakie usingizi mwema.
Haina shida. Hapa nafikiri hata usingizi nao tena.